Huku wanafunzi wa kike nchini wakizidi kukumbana na changamoto za hedhi kwa kukosa sodo za kuwastiri wakati wa hedhi, shule ya msingi ya St. Simon Aburi iliyoko eneo la Chakol kaskazini, eneo bunge la Teso Kusini, inajivunia kuwa miongoni mwa shule ambazo zilinufaika na mgao wa sodo ili kuwafaa wasichana wa kike katika shule hiyo. Akiongoza hafla hiyo, Christine Namaindi, Menstrual Hygiene Coordinator katika afisi ya gavana kaunti ya Busia, alisema kuwa wamejitwika jukumu la kupunguza unyanyapaa uliopo miongoni mwa wanawake na wasichana kwa kuelimisha wavulana na wanaume kuhusiana na masuala ya hedhi katika jamii. Nampisha sasa mwanahabari wetu Anet Ikitenge aliyezuru hafla hiyo na kutuandalia ukina wa taarifa hiyo kamili.
Mbele yenu ni wanafunzi wa shule ya msingi ya Aburi tayari kwa kariri ya shairi lenye mada shule yetu na.
Unyanyapaa, uhaba wa sodo na uhaba wa fedha bado ni changamoto kubwa katika usafi wa hedhi miongoni mwa wasichana katika eneo la Aburi Chakol Kaskazini, eneo bunge la Teso Kusini, ambapo imebainika kuwa kuna changamoto nyingi kwa wasichana wanaokwenda shule, hivyo basi kusababisha baadhi yao kukosa masomo kuhusiana na unyanyapaa. Akiongoza hafla ya kuwapa wasichana sodo katika shule ya msingi ya St. Simon Aburi, afisa anayesimamia masuala ya usafi wa kina mama katika afisi ya gavana wa kaunti ya Busia, Christine Namaindi, amesema kuwa mtoto mvulana na msichana sharti waelimishwe kuhusiana na hedhi.
Mtoto wa kike na mtoto wa kiume wapate kufahamu kinachoendelea. Ndio ikifika huo wakati hamna mtoto wa kiume ambaye atamchekelea mtoto wa kike kwa sababu anaenda huo wakati. Mimi kwa ukomavu wangu naweza stahimili hiyo kuchekelewa. Yule mtoto ambaye ni mchanga pale akianza kunyesha anaanza kuchekelewa, ni jambo la aibu sana kwa yule mtoto, inamuumiza kimawazo. Sasa ni vyema watoto wa kiume pia waweze kupata hii elimu. Ndio ikifika wakati tunasema kwamba ni jambo la kawaida.
Vilevile amesema kuwa watoto wa kiume katika kaunti ya Busia wanafaa kuhusishwa katika elimu ya masuala ya hedhi kama mojawapo ya njia za kukabiliana na unyanyapaa katika eneo hilo.
Jambo la mtoto wa kike kwenda kunyesha, lugha ya mtaa tunasema kunyesha, lugha sanifu tunasema kwenda kwenye hedhi, ni jambo la kawaida na tutoe aibu ndani. Kwa kizungu tunasema breaking the silence, tunavunja ukimya kwa haya masuala. Na swala langu kuu ambalo linanitatiza ni kwamba tukiingia hivi vijijini, kuna zile tamaduni ambazo hazitukubali kuongelea haya masuala uwazi. Ukianza tu kuongea utapata mtoto ama mzazi wa kiume anaamka anaenda anasema hiyo ni vitu wa mama. Na huyo mzazi, kuna mzazi ambaye analea mtoto wa kike peke yake kama mzazi. Tuko na single fathers. Sasa ikifika mtoto wa kike ameanza kwa haya maneno, unataka aende wapi? Kwa sababu mzazi wa kiume ukisema mimi hiyo maneno hapana, hapo ndo nasikia mtoto wa kike ameanza kutafuta boyfriend. Kwa sababu mtoto wa kiume mzazi hataki kusikia hii maneno. Anasema sasa mimi hii siwezi jizuia, lazima kila mwezi inakuja na sina hela za kuweza kununua haya maswala. Sasa mzazi naye amesema hataki kusikia, sasa anatafuta boyfriend.
Unyanyapaa huo wa masuala ya hedhi miongoni mwa wasichana shuleni umesababisha mimba za mapema, hivyo basi pana haja ya mashirika mbalimbali kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Busia kuungana ili kupeleka elimu hiyo vijijini pamoja na kuhusisha wazazi wa kiume.
Ndio huyu akianza kunyesha siogope kwenda kumwambia baba yake kwamba dadi, nimeanza kunyesha, kwa sababu maybe mama yake hayuko. Sasa baba akiogopa kuambia baba yake atamwambia nani? Sasa atatafuta boyfriend. Hatutaki ku encourage teenage pregnancy, kwa sababu teenage pregnancy zinaanzia hapo. Ataenda kwa boyfriend aseme badala ya kumnunulia pads kila mwezi, si nimpatie tu mimba aache kunyesha miezi 9. Si anaweza amua muachishe kunyesha miezi 9 kumweka mimba. Atakuwa amesave pads za miezi 9, si ndio? Na amesahau pad na pampers. Pampers ni expensive kushinda hii.
Katika hatua za kupunguza mimba za mapema na unyanyapaa miongoni mwa wanafunzi wasichana wakati wa hedhi, mwakilishi wadi wa Chakol Kaskazini Dalmas Onjole amesisitiza umuhimu wa kuwahusisha na kuwaelimisha jamii kuhusiana na masuala ya hedhi.
Kwa Busia County, Chakol North Ward ndio ward number 1 MCA ana support menstrual hygiene.
Umesikia hiyo maneno? Na kwa mara ya kwanza sisi tulifanya hii maneno pale Ngelechom. Tuliita mashule zote ya pande ile, tukaita Madam Tina, tukaenda waheshimiwa, tukafundisha wasichana jinsi ya kujiweka wakiwa safi. Na ile kitu ambacho kinaendelea, sisi tunaogopa kuongea maneno kama wanaume. Tunasema oh, hiyo ni tabu, tabia mbaya, sijui nini. Tabia mbaya ilianza siku gani?
Maswala ya hedhi ni suala ambalo linapaswa kukumbatiwa na kila kiongozi kuona kuwa watoto wetu wa kike hawapatwi na changamoto ya kukosa visodo wakati wa hedhi. Nikiripotia Emuria TV kutoka shule ya msingi ya Aburi, eneo bunge la Teso Kusini, jina langu ni Anet Ikiteng.